Bana, sie tupo stesheni, lakini hapa kinachoendelea, Mzee Mtitu anakuambia wanayanga wao wakiulizwa ya kwao wanachokijibu wanakijibu kinachohusiana na Simba Sports. Na kubwa hasa lililopo leo ni Abdelhak Benchikha kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports. Waswahili wanakuambia yeye katupa taulo. Nipo na Juma hapa na tupo kuzungumza naye yale yanayohusiana na mambo ya kimpira, football ndani ya stesheni. Bana Juma, habari za asubuhi?
Salama, vipi hali Jafet bana?
Salama, kwema ndugu yangu.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu bana. Mungu.
Wazee wanakutisha kwa namna yoyote?
Kuna maneno ya taharuki tu na tahadhari ambazo zimetokea. Kwa hiyo sisi hatuyashangai. Umeona bana.
Maneno gani ya taharuki hayo Juma ambayo ametoka?
Si kama uliowasikia kwa sababu big news kuhusu Benchikha. Umeona bana, sasa mtu anakuambia anakukataza usiongee. Sasa unamuelewa mtu kama huyo?
Na wewe lazima umuongee Abdelhak
Lazima iongelewe, mpaka gazeti nimenunua mimi. Umeona bana?
kwa sababu ya habari ya Abdelhak.
Umeona bana, kilichotokea ndio kilichojiri kikubwa. Lazima kizungumzwe. Sasa kama wanatukataa tusizungumze, watuambie. Si umenielewa?
Wawachagulie la kuzungumza.
Watuchagulie la kuzungumza. Umeona bana, lakini big story ndio hiyo iliyoko mjini na sehemu zote.
Imekusurprise kwa namna yote? Umenunua gazeti unakutana na taarifa kwamba bana Abdelhak Benchikha ndo huyu hapa tayari kaishatupa taulo.
Ili mimi nilitarajia kwa muda mrefu na kwa mapana, kwa sababu tangia wanamchukua Benchikha, kwanza niliona kwa kipindi kile Simba ambayo inamtoa Robertinho na kumchukua kocha mwenye namba 3 ya ubora Afrika kumleta pale, nikaona Benchikha kama anajidrop mwenyewe kwa kiwango chake. Kwa hiyo ili mimi nilitarajia hata uwepo wake na aina ya wachezaji ambao anakutana nao hataweza kusurvive. That's why umekuta amedumu siku 157 sawa na miezi 5 tu. Kwa hiyo kwangu mimi nilitarajia ili shehe wangu.
Benchikha ni moja ya watu ambao wao wenyewe wana mchango wa kujifelisha wenyewe.
Sio kwa maana hiyo, sio mchango wa kujiferisha. Mchango kwa maana yani sehemu ambayo amekuja na CV yake ni sehemu tofauti. Na nilitegemea labda wangempa watu kwa maana ya kuongeza grade ya timu na yeye mwenyewe kuji upgrade, lakini imekuwa tofauti. Unajua, nikwambia kitu kimoja ambacho kipo Jafet, Simba Jafet kuna tatizo kubwa, na kufukuza makocha sio solution. Kutojua wewe una tatizo ni tatizo. Sijui umenielewa eh? Simba kuna tatizo kubwa. Wanaliacha tatizo, wanafanya kitu ambacho sio tatizo. Wamemtoa Robertinho pale, kocha yupo na CV zake nzuri, umeona bwana, na performance nzuri. Mechi 12 ameshinda mechi 7. Umeona bwana, amefunga mechi gani? Amefunga mechi 7, umeona bwana, amedraw moja, amefungwa na mechi ya dabi na Yanga 5-1. Ndio ambayo imemuondosha. Sasa Simba ukiangalia hili tatizo wako nalo kwa watu ambao ni watu wa football, sijui umenielewa? Alafu wao wanavyowatendea kwa kuacha makosa ambao wako nayo, hawawezi kusurvive. Yataibuka day after day. Robertinho wamemtimua hapa, yuko hot. Anakuja Benchikha, anaipokea timu imeshamaliza pre-season. Umeona bwana, nilitegemea dirisha dogo wangeweza kumpa watu ambao wangeenda nao kutokana na falsafa yake. Sasa hiki kilichotokea si tulikitarajia, kwa sababu wachezaji wale wale ambao wa Robertinho kawaacha, yeye ndio kawakuta wao. Sasa wanategemea nini? Sasa wewe nakwambia watu hawafundishiki, hawaelekezeki.
Lakini mwalimu anapoingia kwenye kikosi hupewa ripoti kuipitia. Ripoti ile haikumpa hofu yoyote ya kuona kabisa kwamba pengine hiki kikosi na ripoti ambayo imeandaliwa inaweza simfikishe kule ambako yeye alikuwa anatamani kuona anafika kwa ajili ya kuitengeneza profile yake, lakini pia kuiweka nafasi nzuri timu ya Simba Sports.
Shehe ripoti alipewa akaipitia. Ndio maana nimekuambia shida ni kwenye assessment ya usajili. Nilitegemea dirisha dogo wangeweza kumuongezea watu ambao kidogo wenye akili zao. Sasa kuchukua hii wachezaji wa shilingi 50 50, matokeo yake ndo haya. Shehe, kocha sio tatizo Simba. Ndio maana nimekuambia kutojua kosa au kutojua tatizo basi wewe ni tatizo. Ndicho ambacho kimetokea Simba. Leo hii unamfukuza Benchikha. Shehe, kocha mwenye CV yake. Umenielewa bwana, Afrika. Unategemeaje nani pale kwa wachezaji gani ambao wata survive?
Juma Benchikha hajafukuzwa,
Si ndo mfano wake Faza, kwa sababu wangembembeleza at least. Sijui umenielewa? That's why ametupa tupa.
Wanambembeleza kwenye eneo ambalo yeye mwenyewe anaona kuwa tayari anaharibu profile yake.
Hawakumtimizia matakwa, that's why ameona bora aondoke.
Yule kawaacha.
Umenielewa eh? Sasa Simba kuna tatizo kubwa sana. Na vikao wanavyokaa havina tija. Ndio unaona matokeo yake haya. Kwa hiyo nafikiri wasipoona mzizi mkubwa wa matatizo, haya matatizo yatatokea day after day.
Ukiangalia kocha wangapi huyu, umeona bwana? Kocha wangapi anaondoka huyu? Wewe mfululizo. Sasa kwa wenye akili, na mimi nashangaa kuna baadhi ya wachambuzi, umeona bwana, waandishi wakubwa kama akina Sare Jembe wanaongea maneno kuhusu professional mwalimu. Unajua unapoingilia professional ya mtu, hususan mwalimu kama Benchika, umeona matokeo yake kuna mtu mwingine anachukua kama ndo uhalisia, kumbe sio. Kwa kwangu mimi kocha hakuwa tatizo.
Ila tatizo lipo kwenye uongozi sasa.
Exactly. Aina ya wachezaji wanaowaleta, umeona bwana, aina ya msemaji waliokuwa naye kuwapamba wachezaji, that's why unakuta wanapata matokeo namna hii. Wewe leo hii Simba wa kujivunia kweli kwa ngao ya hisani kweli? Wa kujivunia Simba kombe hili la gemu mbili.
Mataji mawili sasa.
Ndio nakwambia kujivunia mataji hayo kweli Simba tunaijua sisi.
Hawana haki ya kujivunia hivyo vitu.
Wana haki lakini iko finyu sana. Ndio maana hata unaona hata walipopokelewa hapo ni kama watu wametoka msibani. Watu waona nani?
Hawana muda nao.
Jafeti ingekuwa tupeleke timu nne kwa mfano Simba angedrop katika nafasi ya 4 katika ligi ya NBC. Sijui umeelewa? Kombe ambalo kidogo au mashindano ambayo kidogo yanatija na unajivunia. Wangesema lipi? Ungezungumzia nani? Ungezungumzia muungano au ungezungumzia nani? Hii nini? Ngao ya jamii. Kwa hiyo kuna tatizo, ndio maana ukaa na Simba wenye akili zao timamu hawawezi wakashangilia. Tatizo lisirukwe.
Kijiti amekibeba Juma Mgunda. Natazama vipi hapa?
Katika mtu ambaye mimi kwanza Juma Mgunda, kama mimi ndo sababu ya jina langu mimi mama Juma, umeelewa? Juma Mgunda, mimi Juma Mwamba, yule Mgunda. Juma, kama mimi ningekuwa Juma Mgunda, ningekataa kwa sababu haiwezekani timu ikishakuwa tambaa ndo mnaniletea mimi. Yaani mnahangaika huko mkishakwama ndo mnaniletea mimi. Mimi kwa sababu Juma Mgunda ana CV yake nzuri, mimi namkubali sana. He's a big coach. Sema sio kwa sababu ya rangi yake, sio kwa sababu ya uzawa, lakini kocha mkubwa sana yule pale. Kwa hiyo ingekuwa mimi Juma Mgunda, hamwezi mkanipa timu mkishakwama kama vile. Labda Matola kwa sababu kama angekuwa kama mimi, umeelewa bwana, mimi nakataa tu.
Angesusa.
Kama alivyofanya benchi kwamba bwana hii inatosha safari yangu, mnaweza mkaniharibia mambo yangu huko mbele.
Kuona angesema inatosha hapa, mnaweza mkaribu profile yangu.
Sitaki, mnipe timu itakuwa bora. Kama kwa mfano sasa hivi tumkabidhi jumla. Tumletee watu ambao kwani hawezi kufanya hivyo? Tumwambie bwana unataka watu gani? Yeye afanye assessment yake, wampe. Alafu wamwangalie kama usimwamini vipi?
Sijamwamini ndio maana hajavifanya hivyo ambavyo.
Shehe Senegal umemwamini mtu kule, kocha yule nani yule Cisse? Kachukua mataji mangapi mzawa yule? Kachezea national team.
Shida nini? Tuanzie hapo
Shida tuwakubali makocha wetu. Umeelewa bwana? CV ya Mgunda leo hii Juma Mgunda unaweza kumwachia timu nani timu akasurvive vile vile.
Yanga kuna mzaa.
Sijui umeelewa? Sasa leo hii timu ikishakwama ndo mnamwachia yeye. Sio sawa. Sio sawa kabisa.
Tutafanya vipi tutoke kwenye mentality ya namna hiyo?
Cha kufanya kwanza assessment ya wachezaji, tuchague wachezaji bora kwa sababu Simba imeshaingia robo mara ngapi? Mara 4, si ndio?
Mara tano.
Mara tano, mara tano sasa hii. Umeona bwana? Wanatokaje hapa? Kufika mara 6 ya kwenda nusu. Kutoka kwake ni kusajili wachezaji bora. Sasa mkifukuza makocha mwakani mtaishia tena hivi hivi au msifike hiyo robo wenyewe. Quality player wanatafutwa kwa gharama, sio kwa mazungumzo mazungumzo tunakuwasifia watu. Anakuja Onana unamsifia, sio utoka kupigia simu, sio kafanyaje. Sio hivyo. Sijui umenielewa? Huko Yanga sisi tushatoka huko.
Wapunguze pia kusherehesha.
Wapunguze kupitia msemaji wao. Umeona bwana? Wapunguze sana. Walete watu ambao wana akili zao, watu waliokuwa timamu kwa gharama ya juu, kwa sababu sasa hivi mpira ni hela.
Kuna wananzengo ambao wao hawajui kuchuja, kuchekecha na kuona kuwa hiki tunachoambiwa ni namna tu ambavyo semaji anataka kupamba, lakini profile na namna ambavyo ubora wa mchezaji ulivyo ni namna hii.
Sorry, sijakuelewa swali lako.
Yaani kwamba kwenye hicho unachomzungumzia Ahmed Ally, kuwa wao ambao ni mashabiki wanashindwa kuchuja au kuchekecha kwamba kwenye hiki anachokizungumza semaji ni eneo lake la kusherehesha, ila ukweli kuhusiana na mchezaji ni 1 2 3.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mpira kwa section ya Ahmed Ally kama unavyokuta siasa. Usipotimiza yale matakwa ya watu, kwa maana labda barabara, hospitali, umeona bwana, maji, msimu ujao unaokuja utakuwa una hoja kubwa. Lakini ukiwatekelezea yale, hata kama wewe unaiba kwenye sekta yako, wewe iba tu. Sasa Ahmed Ally ni mtu ambaye hayo yote yeye anamkosa. Anamsifia mtu afu baadaye anakuja anagonga mwamba nga, unakuta unatafuta sababu tena ya kujitetea. Sijui umeelewa?
Swali linakuwa ninakwenda kuzungumza nini?
Unaenda kuzungumza nini? Leo hii unawamaanisha watu Onana amekupigia simu Eto'o, MVP Rwanda. MVP ukiangalia ile ligi sio very competitive ukashindanisha na kwetu. Ana goli 18 sio matokeo yake ndo yale. Mtu anakuja amevaa eleni kasuka, Umeona bwana? Simba inatakiwa hatua iliyofika itoke huko. Iweke hela, watafute watu wenye akili zao. Kama sisi tunavyochimba Afrika Magharibi kuna wachezaji wazuri tu, ukiweka hela mezani kama unafanya Yanga, ukienda AS Mimosas, ukienda wapi, wapo wachezaji wazuri tu.
Unavyohisi ni kuwa fedha haiwekwi ya kutosha au ni kwamba haiwekwi kabisa?
Hapo nina mawili, na hisi haiwekwi au kama inawekwa basi yule muhindi wanamchakachua. Na ndio maana ukuta yeye aliita ile place akazungumza alivyozungumza. Umeona bwana, akasema atazungumza na watu online. Sikuona kama alizungumza na watu online, kusikia akuzungumza, kwa hiyo alizungumza juu juu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia unakuta wanaweka vikao lakini havina tija. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Simba tatizo ni hilo brother. Umeona bwana? Tatizo sio kocha, tatizo ni hilo. Umeona bwana? Mimi nafikiri wakiyafanya haya kwa uzatiti na ukubwa waliokuwa nao, umeona bwana, mabadiliko yatatokea, lakini wakiwa hivi basi itakuwa kama unamwaga sukari baharini, shehe wangu.
Joseph Guede wanakuambia usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Taratibu mwamba anaanza kuwa prove wrong wale ambao walikuwa wakizungumza moja mbili kuhusiana na mchezaji huo. Natazama vipi mwendelezo wa kile ambacho ameanza kukifanya na kuziona nyavu za wapinzani wake?
Joseph Guede ni moja ya mchezaji mzuri sana. Mimi siku moja niliwaambia watu, unajua Yanga sisi tuna sifa moja, kumpa mtu time. Umeona bwana? Ukisikiliza makelele ya watu mwanzoni wanaweza wakakutoa kwenye reli. Umeona bwana? Yule mtu alikopo anahitaji time tu. Na sasa hivi ashapata muunganiko na timu, unaona ameupata. That's why unakuta ana score, ana goli la 4 sasa hivi kwenye ligi. Umeona bwana? Tuna move naye, ni mchezaji mzuri. Ukiwauliza watu ambao wanafahamu football wanakuambia aina ya uchezaji wake na magoli anaofunga ni magoli magumu. Na anafunga magoli kwenye nyakati ambapo tunahitaji goli. Sijui umeelewa? Ukiangalia na Belouizdad tumeshashinda 3, linahitaji goli la 4 tu ili tunani. Yeye ndo akaja akashinda. Juzi wale watoto wamerudi nyuma, wametushika, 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 wametushika. Goli anakuja kutuheshimisha. Umeona bana? Lakini big up katika hilo nimpe sana goalkeeper wao yule nani? Lei yule. Umeona bana, amecheza vizuri sana na goli man of the match kabisa kabisa.
Anastahili man of the match.
Na ili nawaambia uongozi kidogo tumwangalie yule. Unanielewa Jafet? Naombea uongozi kidogo tumwangalie kwa sababu ni mchezaji ambaye anastahili kucheza Yanga kabisa. Kwa sababu kama kosa yeye she goli 5 zingepatikana pale.